Wanahabari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nataka kuzungumzia swala la maelekezo kutoka kwa serikali kupitia KEMNAC. Hii ni kupitia ofisi ya mwenyekiti wa taifa Sheikh Juma Ngao, ambapo ni kwa Waislamu wote nchini Kenya walio na nia kutaka kuelekea katika ibada ya hija mwaka huu, ambapo habari njema ni kwamba wiki iliyopita Baraza Kuu likiongozwa na mwenyekiti Sheikh Juma Ngao lilikutana na mkurugenzi mkuu wa idara ya uhamiaji nchini tarehe 25 mwezi Mei mwaka huu wa 2022 Nyayo House, na katika majadiliano na kikao ambacho kimeleta matunda ni katika kutafuta njia ya kuwasaidia wale ndugu zetu ambao wataka kuelekea katika ibada ya hija baada ya miaka kama miwili huko nyuma kutokezea janga la corona na kuwa na wengi hawakupata nafasi ya kwenda kufanya ibada hii. Basi kikao hiki kiliafikia mambo fulani ambayo ni mojawapo ni kuwasaidia wale walio na nia kutaka kwenda kufanya ibada hii ya hija ili kuwezeshwa kupata pasipoti kwa haraka na wasiwe na usumbufu wowote. Katika maafikiano ya Baraza Kuu la Ushauri la Waislamu nchini KEMNAC pamoja na idara ya uhamiaji ni kwamba kwanza, pasipoti zozote ama hati zozote za kusafiria ambazo zahusiana na mambo ya kwenda kwa hija, kila yule ambaye ataka kwenda kutekeleza ibada hii lazima awe amejisajili kupitia kwa wakala wanaohusika na usafiri wa hija, yani Hajj agents. Kwa hivyo lazima atakaye kushughulikiwa kupata pasipoti na ana nia kutaka kwenda kutekeleza ibada hii ya hija, si kwamba wewe ataka uwe na pasipoti tu, bali uwe una nia kutaka kwenda kufanya ibada hii ya hija, basi nenda kwa wakala anayehusika ama agent anahusika na masala ya haji ili uende ukajisajili kwake. Hii ni sharti la kwanza. Sharti la pili ni kwamba KEMNAC itatoa barua ya recommendation, ambayo barua hii ni kwa yule anayeomba kupata pasipoti lakini kupitia kwa agent. Barua itapelekewa yule agent pale, alafu itakusanywa itapelekwa kule kwa migration. Tatu, barua hii itachukuliwa iwe uploaded, utaiweka kwenye mtandao wa eCitizen, kopi itumwe kwa idara ya uhamiaji ili kwenda kupata alama zako zile za vidole biometric, na kuendelea na taratibu zile za kupata usajili wa kupata pasipoti yako. Nne, ni kwamba idara ya migration ama idara ya uhamiaji imefungua dirisha maalum la dharura kwa wakati huu ambao watu wanataka kuomba pasipoti ili kuelekea katika ibada ya hija. Kwa hivyo dirisha hili maalum limefunguliwa katika mtandao ule wa eCitizen. Ukifungua utakuta kwa wale ambao wanataka kuapply pasipoti kwa ajili ya hija. Kwa hivyo peke yake, si kwa kwenda kwa pasipoti nyingine, ni kwa wale ambao wanataka kwenda kutekeleza ibada ya hija, pasipoti wa apply kupitia kwa dirisha lile ambalo limefunguliwa katika eCitizen. Nne ni kwamba idara ya uhamiaji imeshafungua dirisha hilo, na wale ambao watakuwa na haja kupata pasipoti kwa ajili ya kwenda hija, kuna deski maalum ama meza maalum ambayo ipo katika ofisi zote za idara ya uhamiaji nchi nzima, ambao kazi yake ni kuwahudumia wale wanaoomba maombi ya pasipoti kwa ajili ya ibada ya hija. Sita ni kwamba mwisho wa kutolewa pasipoti hizi za hija Ni tarehe 25 mwezi huu wa Juni. Kwa hivyo tuna wiki mbili au tatu zimebakia ili dirisha hili lifungwe. Kwa hivyo tunalowaomba sisi kama baraza ni kwamba wale wote ambao wanania kwenda kutekeleza ibada ya hija mwaka huu wa 2022 sawa na mwaka 1443 kwa kalenda ya Kiislamu, ni kwamba hii ni fursa adhimu kwenu, na mufanye bidii kupitia ofisi zetu za KEMNAC na kupitia kwa wale mawakala ambao wameidhinishwa kusafirisha mahujaji, ili ikiwa una dharura ya kutaka pasipoti na una nia na huna pasipoti, basi ukishakwenda kule wale watakuja kwetu sisi, tutakupatia barua, utakwenda kufanyiwa mambo yako kwa sahali. Sisi kama KEMNAC na uongozi mzima tunawaomba Waislamu wote nchini kushirikiana na ofisi zetu ili kuwasaidia mahujaji wote ili kupata pasipoti zao bila usumbufu wowote. Na tunawaomba Waislamu ama jamii ya Waislamu nchini kuwajulisha wale wengine ambao habari hii itakuwa hawajaipata ili waipate. Sisi vile vile tunatoa shukrani kwa serikali kwa kutupatia jukumu hili, na vile vile tuwaomba maagents wote ambao wapo katika Kenya hii waliosajiliwa kupeleka mahujaji waweze kuwasiliana na ofisi zetu, na kwa dharura hizo ambazo watu watakuwa wanaomba pasipoti, tuna ofisi Mombasa, tuna ofisi Nairobi, tuna ofisi Kisumu, tuna ofisi Eldoret na Nakuru. Na majina nitawataja ofisi zetu pamoja na namba za simu. Mombasa utawasiliana na Sheikh Juma Ngao kwa nambari ya simu 0726 390 510. Vile vile waweza kutuma barua pepe kwa ngao j neno moja kwa hati ndogo @yahoo.com. Pili, unaweza kuwasiliana na Sheikh Abubakar Amin Al-Alawi kwa nambari 0706 081475. Vile vile waweza kuwasiliana na Sheikh Zubair Nur Hussein kwa nambari 0712 425 277 au Mufti wa Taifa Sheikh Omar Buya Abubakar kwa nambari 0726 718 201. Kwa ofisi za ama kwa mahujaji ambao watakuwa wako sehemu za Lamu, Malindi na Tana River, mutawasiliana na Sheikh Izuddin Alwi Ahmed ambaye ni imamu wa msikiti Shibu na ni mufti wa mkoa wa Pwani kwa nambari 0722 611 120 au mufti wa Lamu Sheikh Jafar Alwi Sagaf nambari ya simu 0723 324 589. Nairobi utawasiliana na Dr. Sheikh Hassan Kinyua Omari kwa nambari 0710 462 063. Yeye vile vile ni mkurugenzi wa masala ya kisheria na dini katika baraza la KEMNAC. Vile vile utawasiliana na Musa Mwale ambaye ni mkurugenzi mkuu wa KEMNAC nambari 0722 378 665. Ofisi ya Eldoret utawasiliana na mufti wa Nakuru Sheikh Salim Rashid Kakau kwa nambari 0795 542 355. Kisumu utawasiliana na Sheikh Farajo Monde ambaye ni mufti wa Kisumu, kaunti ya Kisumu, 0726 988 741. Taarifa hii imetoka kwa mkurugenzi wetu wa masala ya sheria na dini kupitia ofisi ya mwenyekiti wa taifa Sheikh Juma Ngao. Mpaka kufikia hapa, mimi nitawajulisha tu ni kwamba email vile vile mtu aweza kutuma kwa kemnacinfo@gmail.com ili kwa mawasiliano zaidi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.